Hello dears, karibuni katika channel yetu pendwa. Leo tutakuwa tuna somo la kujifunza jinsi ya kusafisha uso wako, jinsi ya kufanya uso wako ung'ae, uteleze, uonekane binti. Karibu tuwe wote. Vitu tutakavyotumia leo katika somo letu ni nyanya. Nyanya kama hapo unavyoona, hiyo nyanya inategemea na wingi wa uso wako, au kama mpo wawili watatu, basi utatumia nyanya mbili, nyanya tatu, lakini hata nusu nyanya unaweza ukatumia. Tutatumia iko kisagio chetu, iko cha loko blender hiyo. Sasa kama una blender nyingine ile ya umeme unaweza ukasagia, lakini hii ni rahisi zaidi na sukari. So hapo utasaga nyanya yako, itatokea kama hapo unavyoona. Mchanganyiko wako wa nyanya uliosaga ndo huu hapo, kama hivyo. Kama utapenda kuchuja ni sawa, lakini mimi napenda kutumia kama hivyo ilivyo. Chukua nyanya nani sukari yako, changanyia kwenye nyanya kama hivyo unavyoona hapo, wapenzi watazamaji. Changanya hiyo sukari ni kijiko kimoja. So changanya hiyo nyanya ni nyanya moja na sukari kijiko kimoja. So wewe utakuwa unakadiria kama uso wako mdogo unapaka sehemu ndogo, yani uso wako ni mdogo, basi utatumia nusu nyanya inakutosha na nusu kijiko cha sukari. So changanya kama hivyo unavyoona hapo, tayari kwa ajili ya kupaka uso wako. Osha uso wako na maji safi, then paka. Paka, kaa paka ikauke, utanawa vizuri. Ukinawa utapaka mafuta yako, utalala mpaka asubuhi ukiamka au jioni. Pia unaweza ukapaka mara mbili kwa siku. So yani mara mbili kwa siku, asubuhi ukiamka unapaka, then ikikauka utanawa vizuri, alafu jioni pia ukiwa unataka kulala utaosha uso, utapaka, alafu utamaliza. Naomba usisahau kusubscribe, usisahau kushare.